Na miongoni mwa hivyo ni mechi ya ligi kuu ya NBC katika uwanja wa KMC Complex. Hapa ndipo ambapo yalipokuwa makazi ya Kino Boys KMC Football Club. Kikosi cha KMC kikiwa kina mabadiliko kadhaa, ikiwemo kwenda nje kwa baadhi ya wachezaji, ikiwemo mlinda mlango Ismail Ali, Ibrahim Elias Mao pia hayupo kikosini kama ilivyokuwa kwa Shaban Chilunda, kama ilivyokuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi chao pia kina mabadiliko kadhaa, ikiwemo kwenda nje kwa Mohamed Hussein, Chamou Karaboue, Elie Mpanzu na Leonel Ateba Msuya. Karibu sana katika dakika 45 za kwanza za mchezo wa ligi kuu ya NBC, uwanja wa KMC Complex ukimshuhudia kwa mara nyingine tena. Amempa kazi ya kuifanya na ameifanya ipasavyo. Amewekewa Rashid Mohamed Chambo! Hakuna tofauti na kile ambacho likifanya Jafari Salum Kibaya Mei 2 katika uwanja huu wa KMC Complex dhidi ya Simba. Angalia alivyofanya Rashid Mohamed Chambo upande ule ule. Goli la kutangulia unapata KMC, na si goli tu, ni goli moja maridadi mno kutoka kwa Rashid Mohamed. Kibu Dennis Prosper Mutale Ahoua amenyaka Ali Ahmada. Mutale tena, Mutale give and go. Oh yes! Steven Dese Mukwala anasema it was just a matter of time. Kimesimama kibegi cha magoli, waliekeana kama si kususiana, Kibu Dennis na Budo Mutale kabla ya mpira kumkuta muuaji Steven Dese Mukwala. Steven Dese Mukwala akafuta machozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba na akawapa moyo na kuwaonesha njia wa wapi zilipo alama tatu, na akaenda akaruka somersault. Amewekewa tena Mutale, goal kick, lakini ndio kinaonekana kinawaka. Amekuwa na kiwango kizuri kwenye michezo ambayo anapata nafasi ya kucheza hivi karibuni. Atakuwa na bahati kama ameikosa hiyo bahati ya kutoonyeshwa kadi ya njano. Ameonyeshwa kadi ya njano kiungo Baliko Hans Anyimike kwa kumchezea ndivyo sivyo Joshua Budo Mutale, kwa kuwa mchezaji wa KMC aliyeonyeshwa kadi ya njano dakika ya 33. Rashid Mohamed alimkwatua Shomari Kapombe ili mpira uchezwe kwa dakika 90. Lanso na mpira mzuri, flick header. Chambo tena, nafasi nyingine kwa KMC. Tunakwenda nje, ni goal kick. Alikwenda katika eneo la kushambulia Juma Ramadhani Shemvuni, mlinzi wa kati ambaye kwenye mpira wa kutenga alijikuta katika eneo la kushambulia, na mpira ule ambao ulichezwa na Rashid Chambo ukamkuta, ila mguu wake kushoto haukuweza kulenga lango. Jana Hwa kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe umepita ule mpira na anauondosha Lanso. Jean Charles Ahoua ameukata mpira kwa Kibu Dennis Mukwala. Goal kick. Steven Dese Mukwala. Kibu Dennis Prosper. Hapa ndipo ambapo Mutale ameutaka, ameuskrini mpira, ameondoka na mali Joshua Mutale. Kibu Dennis Mukwala umekwenda tena nje, ni kona ambaye ni Abdurazak Mohamed Hamza anaonyesha kadi ya njano baada ya kumchezea ndivyo sivyo Rashid Mohamed Chambo. Kwa ni promising attack Rashid Chambo.
Mashabiki wa Simba wameshuhudia na kushangilia goli moja ambalo limefungwa kipindi cha kwanza na lilikuwa ni goli la kusawazisha la Steven Dese Mukwala, lakini wameshuhudia nafasi kadhaa zikikoswa kutoka kwa Steven Dese Mukwala ambaye pengine angekuwa na hat-trick. Ameingia uwanjani. Miongoni mwa mabadiliko ambayo yamefanyika kipindi hiki cha pili yatazaa nini kwa wekundu wa Msimbazi? Ni maswali ambayo yatajibiwa katika dakika 45 zilizosalia. Simama imara Baliko, lakini bado anakuja tena Simba. Joshua Mutale, Mukwala, moto ni moto tu, amekutana na moto wa Uganda International Steven Dese Mukwala. Hakutaka kumpa mtu lawama, alichokifanya ni kuwafurahisha wana Simba kwa kuandikia goli la pili. What a skill and what a finish! Steven Dese Mukwala, KMC. Goma, Abdurazak Hamza. Hey! Alitaka kuwashangaza watu hapa. Abdurazak Mohamed Hamza ni mvuvi ambaye alitaka kujipa kazi ya ukwezi, mlinzi ambaye alitaka kufunga miongoni mwa magoli mazuri. Kama lingefungwa hili lingekuwa ni miongoni mwa magoli mazuri kwa kufungwa katika ligi kuu ya NBC. Jean Shalawa kama kwenda nje, anafahamika ni hatari katika mipira ya kutenga. Jean Shalawa, mchezaji ambaye goli lake pekee alilofunga limepeleka Simba katika hatua ya fainali. Anaudaka Musa Pinpin Kamara kwa machejo na madaha, lakini vyote vinakamilisha kazi ambayo wameifanya wekundu wa Msimbazi Simba kuzisaka alama tatu muhimu, alama tatu ambazo zinawafanya wafikishe alama 69, alama moja nyuma ya Young Africans. Kutoka uwanja wa KMC Complex full time, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. KMC 1 Simba Sports Club 2. Maakumu salam wa ila liqa.